Kunda TV kwa wakati huu, endelea kusubscribe kuweza kupata taarifa mbalimbali zinazokujia kwa wakati wote. Taarifa tulionayo kwa wakati huu ni kwamba Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza mwenye umri wa miaka 55 amefariki dunia. Taarifa ya serikali imeeleza kuwa alikuwa hospitalini akisumbuliwa na tatizo la moyo. Hivi karibuni mke wake Denise Bucumi alilazwa nchini Kenya kwa matibabu ya homa mapafu COVID-19. Kifo cha Nkurunziza kinakuja muda mfupi baada ya kuachia madaraka yake baada ya kufanyika kwa uchaguzi wa kidemokrasia nchini humo. Katika uchaguzi huo, Evariste Ndayishimiye mwenye umri wa miaka 55 alishinda kinyang'anyiro hicho. Alikuwa akiungwa mkono kwa karibu zaidi na Rais Nkurunziza. Evariste ni katibu mkuu wa chama cha NCS. Evariste ni katibu mkuu wa chama cha CNDD FDD, waziri wa zamani wa mambo ya ndani na alikuwa kamanda muasi pamoja na Nkurunziza wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyomalizika mwaka 2003. Nkurunziza kwa ufupi ametawala akiwa rais wa Burundi kwa kipindi kirefu, lakini pia kumekuwepo na mashinikizo kadhaa ya kuhusu kuondolewa kwake madarakani, lakini katika hali iliyokuwa tofauti katika siasa za Burundi, Nkurunziza aliamua kuachia madaraka yake, lakini pia na kuruhusu kuwepo kwa uchaguzi huru na wa haki kwa wananchi wake ambao ulifanyika katika kipindi ambacho janga la korona likiendelea katika mataifa mbalimbali ikiwemo Burundi yenyewe, na hivyo Evariste Ndayishimiye kuchaguliwa kuwa rais.
Habari ya mshtuko kwa taifa zima hili la Burundi baada ya kusikia hivi punde kwamba Mheshimiwa Pierre Nkurunziza kwa sasa hayupo tena na raia wa Burundi, ni kwamba amefariki. Na kutokana na tangazo ambalo limetolewa na serikali ya Burundi ikiwa ni kupitia kwenye Twitter, ima kwenye tangazo ambalo imelitoa ni kwamba Rais Pierre Nkurunziza, Mheshimiwa Rais, amefariki, na alikuwa kwenye hospitali ambayo inafahamika kama Hospitali Saint-Canterine. Ni hospitali ambayo iko kwenye mkoa wa Karuzi, ni katikati mwa nchi hii ya Burundi. Ni kwamba na tangazo hilo linasema kwamba amefariki kutokana na mshtuko wa moyo Juni 8 mwaka huu. Faria, ni kwamba habari zimeanza kuzungumza kutokana na habari hivi sasa, unaona kutokana na mitandao ya kijamii ni kwamba tangu hapo jana ndipo ambapo habari zimeanza kupitapita kupitia mitandao ya kijamii kwamba rais wa jamhuri, kuna kiongozi ambaye ni maarufu anaweza kuwa yupo hospitalini hapo, na watu wakaanza kusema labda huenda anaweza kuwa ni rais na labda mtu mwingine kiongozi, na ila ni kwamba habari hizo zikawa zinatupiliwa mbali na zinaonekana kwamba ni uvumi, ila Ijumaa nne hii ya leo punde tu kwenye majira kama vile saa 10 na dakika saa 10:30 ndipo habari hii imeweza kufahamika kupitia tangazo hilo kama nilivyosema, na hata kupitia kwenye ukurasa wa Twitter wa serikali ambayo imethibitisha kuwa Mheshimiwa Rais Pierre Nkurunziza sasa amefariki, na hivyo serikali ya Burundi kutoa mkono wa makiwa kwa familia.
Na Balen, tujue pengine ilikishatangazwa kwamba ama watu walikushapewa taarifa mbalimbali zilishajitokeza kuhusiana na kuugua kwake.
Ni kwamba watu hawakupewa taarifa yoyote kutokana na kuugua kwa Mheshimiwa Rais kama nilivyofahamisha hapo awali.